Mchungaji kiongozi wa kanisa la Assembly of Believers ama ABC Global kwa kifupi, tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro, anakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa Chakito, hapa hapa mjini Moshi. Karibu uabudu nasi na Yesu mtenda miujiza atakuhudumia. Utakutana na neno pamoja na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kwa maombi na ushauri katikati ya wiki, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo: 0756057068. Nitarudia 0756057068. Vilevile tunakukaribisha kusikiliza vipindi vyetu vya redio kila Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni hapa hapa Fountain Radio kupitia masafa ya FM 89.7. Vipindi hivi pia vinapatikana katika kurasa za mitandao ya kijamii ya redio pamoja na kurasa za mchungaji kiongozi kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Ukisikia tangazo hili mshirikishe na mwingine. Tukutane Jumapili. Bwana kubariki. Bwana kubariki.
I have no other God but you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church. Na namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo kunipa nafasi ya kukuletea neno la Mungu la uzima. Na neno ambalo tutakuwa tunajifunza leo lina kichwa kinachosema namna ya kushinda, namna ya kupata, namna ya kupokea ushindi wa jumla dhidi ya dhambi za zinaa. Namna ya kupokea ushindi wa jumla dhidi ya dhambi za zinaa. Na tutakuwa na vipengele kadhaa tutakavyoviangalia. Tutaangalia dhambi za zinaa ni zipi, lakini pia tutaangalia namna ambavyo mtu anaweza akatoka kwenye hizi dhambi za zinaa. Tutaangalia pia kipengele cha upekee wa dhambi hizi za zinaa. Kwa nini tuzungumzie dhambi za zinaa? Kwa hiyo itatusaidia kutupa mwongozo wa somo letu la siku ya leo. Basi nitaomba kwa ajili yako, alafu tutaendelea na somo. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, sante kwa ajili ya uaminifu wako, sante kwa ajili ya nguvu zako e Bwana. Na si mkono wako ukaingilie kati, huyu mtu anayesikiliza akapokee uzima ndani yake, akapokee maonyo, akapokee mabadiliko mbali na uonevu na mateso ya adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naomba Bwana Yesu kamwezeshe kusikia neno hili na likawe na matokeo kwenye maisha yake. Kama ambavyo nimesema, naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church, na kwa hapa Moshi tunapatikana Mjoroni, ukumbi wa Chakito. Ukiwa unatokea Moshi mjini, namna ya kufika ni kupanda magari ya Mjoroni na shukia ukumbi wa Chakito. Na kwa wale ambao wanatokea Marangu, unatokea Imo, unapanda gari zinazokuja Moshi mjini na unashukia ukumbi wa Chakito, utakuwa umefika. Lakini pia tutatoa namba ya simu kupitia tangazo pale mwishoni mwa kipindi na katikati mwa kipindi hichi, ili uweze kutuma message kwa wewe ambaye utakuwa umeokoka au una changamoto au unahitaji msaada wowote, kwa hiyo tutaweza kukufikia. Kama ambavyo nimesema, somo la leo ni namna ya kupata ushindi wa jumla dhidi ya dhambi za zinaa. Tuanze kuangalia tafsiri ya dhambi za zinaa. Hizi dhambi za zinaa ni dhambi zipi? Kwa mujibu wa maandiko kuna tafsiri kama nne hivi za dhambi za zinaa. Tafsiri ya kwanza ni kumtamani mwanaume au mwanamke kwa lengo la kukutana naye kimwili nje ya agano halali la ndoa. Tafsiri ya kwanza ya dhambi za zinaa ni kumtamani mwanaume au mwanamke kwa lengo la kukutana naye kimwili nje ya agano halali la ndoa. Kwa nini nimesisitiza hilo agano halali la ndoa? Kwa sababu bila kuwa kuna watu wengine wanachukuana alafu inaonekana kama nayo ni ndoa, lakini kimsingi ndoa halali ni ile ambayo imefuata hatua za wazazi kukubali na process zote kama mahali, posa zote zimefuatwa. Baada ya hapo sasa, baada ya wazazi kukubali, madhabahu au uwepo wa Mungu kwa uwepo wa mtumishi wa Mungu kuthibitisha kwamba sasa hii ni ndoa halali. Hiyo ndio inakuwa ndoa halali. Lakini tofauti na hapo, hiyo sio ndoa halali kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo Wakati huu tutaenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 39 mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 7, wa 9 na ule wa 10. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Mstari wa 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Kwa hiyo tunaona hapa habari za mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa bosi anaitwa Potifa, ambaye alimtamani Yusufu, ambaye Yusufu alikuwa ni mfanyakazi wake kama houseboy. Akawa amemtamani, anataka kukutana naye kimwili. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kutamani tayari ilikuwa ni dhambi kwa mujibu wa maandiko. Na nimekusomea huu mstari makusudi kwa sababu watu wengi huwa wanafikiri kwamba wanawake au mwanamke hawezi kutamani kwa namna ya zinaa. Lakini ukweli kwamba roho ni roho. Mapepo yanayofanya kazi kwa wanaume yanafanya kazi pia kwa wanawake. Lakini pia ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 mpaka ule wa 28, anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo mtu ambaye anamtazama mtu kwa lengo, anayemtazama kwa tamaa, yaani maana yake akimtazama anaanza kuona picha, anaanza kuona video ina play kwenye kichwa chake kwamba huyu nikimvua nguo nitalala naye hivi na nini. Yaani ameshaanza kuona lile tukio zima linavyofanyika. Huyu mtu anazini hata kama hajaenda kufanya hicho kitu kwa vitendo. Kabla hajatekeleza kwa vitendo, mbinguni wameshaandika hiyo kama ni dhambi. Kwa tunavyozungumzia dhambi za zinaa, mojawapo ya kipengele ni hichi cha kutamani. Ukisoma pia kwenye waraka wa pili wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14, anasema wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Unaona, kuna watu ambao mioyo yao imezoezwa kutamani. Yaani ni watu ambao akimtazama tu mdada na mskani mpaka ndani alivyo, hata kama huyo dada amevaa nguo zake vizuri, amevaa nguo zake kwa heshima, lakini yeye akimtazama anafikiria ngono, anafikiria zinaa. Ukifika mahali hapo ni pabaya sana, kwa sababu unakuwa sasa kama mweu fulani. Kila mtu ambaye unamtazama, unamtazama kwa jinsi hiyo. Wapo pia wanawake au mabinti ambaye kila mwanaume anayepita mbele yake yeye anamtazama kwa namna ya kizinaa, hawezi kufikiria zaidi ya hapo. Yaani hata amekaa tu amesalimiana na nini, yaani hawezi kufikiria nje ya hapo. Hizo zinaitwa dhambi za zinaa kwenye kipengele cha kutamani. Lakini jambo la pili au tafsiri ya pili ya dhambi za zinaa ni kitendo cha watu wa jinsia tofauti au jinsia moja kukutana kimwili au kufanya mapenzi nje ya agano halali la ndoa. Watu wawili wanapokutana na kukutana kimwili au kufanya mapenzi, tayari hiyo inahesabika kwamba ni zinaa, ni zinaa au uzinzi au ni dhambi za zinaa. Ukisoma kwenye na hapo nimeelezea jinsia tofauti au jinsia moja kwa sababu kuna watu leo ambao wanajihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Hakuna ndoa, hata kama ukifunga kabisa ndoa mahakamani, hakuna ndoa halali hapo, kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu ndoa halali ni kati ya mume na mke. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ile ya 3 anasema mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sio mwanaume na mwanaume wataambatana au mwanamke na mwanamke wataambatana. Kwa hiyo ukisoma kwenye Warumi sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 27 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo unaona hawa wanaume waliacha matumizi ya asili ya mwanamke, wakaanza kukutana kuwakiana tamaa wao kwa wao, na wanawake vivyo hivyo pia. Maanake hao walikuwa mashoga na wasagaji. Lakini pia ukisoma kwenye Mambo ya Walawi sura ile ya 18 mstari wa 22, Biblia inasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Maanake wewe unalala na mwanaume mwenzako kama unalala na mwanamke, ni machukizo mbele za Mungu na ni dhambi za ni kati ya kundi ya dhambi za zinaa. Lakini pia ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 16 mpaka ule na ule mstari wa 18 anasema, au amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Alafu mstari wa 18 anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kila mtu ambaye anatenda dhambi ya zinaa, maana yake anakutana kimwili na mwingine, anatenda dhambi ya zinaa. Ndio maana hapa amesema kwamba au amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Maana yake unapokutana kimwili na mtu fulani unajiungamanisha naye kimwili. Kwa hiyo usianze kushangaa baada ya muda matatizo alionayo yanahamia kwako. Kwa nini? Kwa sababu ile ni transfer. Mnahamishiana, mnafanya transaction. Ni kama ambavyo mtu akikurushia wimbo labda kwenye simu yako, kama yeye ana virus wanahamia kwako pia. Lakini tafsiri ya tatu ya dhambi za zinaa ni kitendo cha kumchukua au kuishi na mwanamke au mwanamume aliyetoka kwenye ndoa yake halali na kuishi naye kama mke na mume. Mtu ambaye ameachika mahali, ukiishi naye kama mke wako au kama mume wako, hiyo sio ndoa halali, na maana yake hapo kwa mujibu wa maandiko hiyo ni zinaa. Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 9 anasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Kwa hiyo unaona hapa mtu yeyote ambaye amemwacha mke wake akaoa mwingine anazini. Lakini pia ambaye ameolewa pia na yule aliyeachika akiolewa pia anazini. Kwa hiyo unaona mazingira ya dhambi za zinaa. Dhambi ya zinaa sio tu kukutana kimwili, lakini hata kama umeoa mtu, umefunga ndoa, lakini huyo mtu alikuwa ameachika mahali, hiyo ni dhambi tayari, ni zinaa kwa mujibu wa maandiko. Lakini twende tena kwenye jambo la nne au tafsiri ya nne ya dhambi za zinaa ni matendo yote yanayoamsha hisia za kimapenzi nje ya agano halali la ndoa. Kama unafanya kitu, aidha unajifanyia mwenyewe au unamfanyia mtu, na hicho kitendo kinaamsha hisia za kimapenzi, huo ni ushahidi wa kwamba unazini. Hiyo ni dhambi ya zinaa. Mifano ni kama masturbation, mtu anajichua au wengine wanaita punyeto. Hiyo ni dhambi kwa mujibu wa maandiko, ni zinaa kama zinaa nyingine, kama mtu ambaye amekutana kimwili kabisa. Watu wengine wanafanya hiyo kwa kutokujua, wanafikiri kwamba ni njia ya kuepuka labda zinaa, lakini kwa mujibu wa maandiko, wewe ambaye unafanya masturbation ni ushahidi ya kwamba unafanya kitendo kile kile ambacho mtu mwingine anakifanya kwa maana ya zinaa. Au mwingine anatazama picha za ngono, pornography. Pia huo ni ushahidi ya kwamba wewe unafanya zinaa. Kwa hiyo zinaa sio lazima ukutane na mtu kimwili. Mtu mwingine wanakumbatiana, kubusiana na vitu kama hivyo kwa namna ambayo ni ya zinaa. Tayari hapo unakuwa umezini, hata kama kiuhalisia haujakutana naye kimwili, haujavua nguo zake na nini, lakini kama mmeamshana kihisia, mmeshikana shikana matiti sijui na nini, hizo zote ni dhambi za zinaa. Wimbo Ulio Bora sura ile ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe.
Kwenye Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 3 anasema, lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala uchafu wote wa kutamani kama ilivyo watakatifu. Manake hata kutajwa ustajwe uasherati kwenu. Kwa hiyo unaweza ukagundua mtu ambaye amejiingiza kabisa kuamsha hisia za kimapenzi, huyu mtu anakuwa anafanya dhambi ya zinaa. Kwa hiyo usije ukajifariji kwamba mimi ninajiridhisha mwenyewe, mimi ninajichua, mimi labda huwa tunashikana shikana tu tunaachana. Hiyo ni dhambi ya zinaa. Naomba niseme hivyo kwa wazi kwa sababu watu kizazi hichi ni kizazi ambacho hakitaki kusikia, kwa sababu mambo mengi yamefichika fichika, yako sirini sirini. Lakini huu ndio uhalisia wa kimaandiko. Sasa twende kwenye upekee wa dhambi za zinaa. Kwa nini tuzungumzie hizi dhambi kwa upekee namna hii? Mfano somo la leo lote linahusiana na dhambi za zinaa. Kwa nini niweke Roho Mtakatifu aachilie somo la namna hiyo? Kwa nini tusiwe na somo jingine? Biblia inaonyesha wazi kwamba dhambi ya zinaa ina upekee wake, ni tofauti na dhambi nyingine. Na jambo la kwanza ambalo tunaliona kwenye maandiko ni dhambi pekee ambayo inafanyika dhidi ya mwili wako mwenyewe. Ni dhambi pekee ambayo inafanyika dhidi ya mwili wako mwenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 18 anasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa mtu yote ambaye anatenda dhambi, anafanya dhambi ya zinaa kwa mifumo ile yote niliyoisema, awe anafanya masturbation, awe anatazama pornography, awe anasikiliza nyimbo zinazoamsha hisia za kimapenzi, vyovyote anavyofanya kwa namna ambavyo nimeelezea, huyu mtu anafanya jambo ambalo litauharibu mwili wake, anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Lakini pia upekee wa pili wa dhambi ya zinaa ni dhambi pekee ambayo Yesu mwenyewe aliitenga na dhambi nyingine. Yesu hakuunganisha, yani zinaa na dhambi nyingine hakuziweka kundi moja. Na ndio maana ukisoma kwenye Marko sura ile ya 8 mstari wa 38, Biblia inasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unatenda zinaa, unapaswa ujue kabisa hiyo ni dhambi pekee, hazifanani na nyingine. Ndio maana anasema kizazi hichi cha uzinzi na dhambi. Uzinzi na dhambi. Amezungumzia uzinzi kama ni dhambi inayojitegemea, ni tofauti na dhambi nyingine. Lakini ukisoma tena jambo la tatu utaona hii ni dhambi za zinaa. Hizi ni dhambi ambazo neno la Mungu linaita uovu mkubwa au ubaya mkubwa. Mwanzo sura ile ya 39 mstari ule wa 9 anasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Haya ni majibu ya Yusufu kwa mke wa bosi wake, mke wa Potifa. Anamwambia nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hiyo kuna ubaya na ubaya mkubwa. Dhambi za zinaa ni ubaya mkubwa. Dhambi zote kweli kabisa zitakupeleka jehanamu, lakini zinaa ni ubaya mkubwa, na tutaenda kuona madhara yake. Utagundua madhara tu hata yale ambayo yanapatikana kwa jinsi ya kimwili ni makubwa kuliko dhambi nyingine. Kwa hiyo jambo la nne kwa habari ya hii dhambi, kwa nini tuizungumzie dhambi ya zinaa na upekee wake? Ni kwa sababu ni dhambi ambayo ukiepuka utakuwa umetembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yaani kuna msisitizo wa kipekee kwamba ukiepuka uasherati utakuwa umetembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hakuna dhambi nyingine ambayo imetamkwa hivyo, ingawa tunajua kuto kutembea kwenye dhambi ni kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu anataka tusitende dhambi, Mungu anataka tusiishi katika dhambi. Lakini dhambi ya zinaa, hizi dhambi za zinaa zimetajwa kimaalum. Angalia kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 3 anasema hivi, maana haya ndio mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Umeona? Kwa mapenzi ya Mungu ni nini? Tutakaswe, tuepukane na uasherati. Hajazungumzia mambo mengine, lakini Nataka uone hapo kwamba uasherati imepewa kipaumbele fulani. Lakini jambo la tano kuhusu hii dhambi, kwa nini ina upekee? Ni dhambi ambayo malaika waliotenda hii dhambi walifungwa jumla mpaka siku ya hukumu. Kuna malaika ambao wanatenda kazi mpaka sasa ambao walimwasi Mungu, lakini waliofanya dhambi hii ya zinaa mpaka leo wamefungwa. Biblia inasema kwenye Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 7, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Hawa wapi? Malaika. Maanake malaika nao walikuwa wanafuata uasherati, ndicho anachokizungumza. Anasema wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hawa walifungwa kwenye vifungo. Kwa nini wamefungwa kwenye vifungo vya milele chini ya giza kwa ajili ya siku ile ya hukumu? Kwa nini hao wamefungwa na wakati wengine wanaendelea kufanya kazi mpaka leo? Tunaona mapepo yanafanya kazi. Hao wamefungwa kwa nini? Kwa sababu walijihusisha na uasherati. Kwenye Mwanzo sura ya 6 utaona pale habari ya malaika ambao waliasi wakaenda kuzaa na wanawake na matokeo yake yakazaliwa majitu. Mungu alikasirika na hicho kitendo ndio kilichopelekea mpaka Mungu akaleta gharika akaiangamiza dunia yote kwa maji. Nini? Dhambi ya zinaa. Kwa hiyo unapotenda dhambi ya zinaa usije ukafikiri unafanya kitu kidogo. Unafanya kitu ambacho laiti ungejua uhalisia wake kama ambavyo nimekueleza leo, pengine hata usingethubutu kufanya. Wewe unafikiri tu ni swala la muda kwa sababu watu hawaoni na nini, lakini kiuhalisia ni dhambi ambayo ina uzito wa kipekee. Sasa tuangalie hatua za kushinda hii dhambi, namna gani ambavyo unaweza ukashinda dhambi za zinaa. Kuna hatua kama 6 hivi ambazo nitakueleza hapa, na naamini kabisa Mungu atakusaidia kuelewa, kujifunza na utatoka jumla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jambo la kwanza, ukitaka kutoka kwenye dhambi yoyote ikiwemo hii dhambi, hizi dhambi za zinaa ambazo tunazungumzia leo, lazima uzipe jina lake kamili. Watu leo wanashindwa kuachana na dhambi za zinaa kwa sababu wanazipa majina mazuri. Unashangaa mtu anasema mimi huwa na do, mimi huwa na sex, mimi huwa nafanya mambo ya wakubwa. Kuna maneno yanayotumika ambayo yanaonyesha hicho kitu sio hatari sana, hicho kitu sio kibaya, lakini uwezo ukakuta mtu anasema hadharani kwamba mimi huwa nazini. Hawezi kusema hivyo kwa sababu kiuhalisia akisema hivyo anaona kuna ubaya fulani wa hilo tendo, kwa hiyo hawezi hata akaendelea kulitenda. Hata mtu kimwambia wewe ni mzinzi, hata kama ni kahaba, anajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu kizuri. Kwa kama mtu ukimwambia ni mzinzi atajisikia vibaya, kwa nini wewe usiamue kuita hivyo ili ujisikie vibaya na uepukane na uovu, uachane na dhambi? Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kuitaja kwa jina lake. Hii ni zinaa, ni zinaa. Usianze kusema kwamba nilikuwa na do, nilikuwa na sex, natembea naye. Hakuna kutembea naye, sema nazini naye, ieleweke moja. Kwa hiyo ukitaka utoke kwenye hizi dhambi za zinaa, lazima uzipe majina yake, uzipe uhalisia wake. Lakini jambo la pili ili ushinde hizi dhambi za zinaa, lazima ukubali kwamba zinaa zina madhara. Lazima ukubali moyoni kabisa, uwe convinced kwamba zinaa zina madhara. Na nitakutajia hapa madhara ambayo yanapatikana kutokana na dhambi hii ya zinaa. Eneo la kabla ya hapo nisome waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 23. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5 mstari ule wa 23. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Unaona hapa ametaja mambo matatu: nafsi zenu, roho zenu, miili yenu. Maeneo hayo matatu yanapaswa kuhifadhiwa na kutakaswa. Anasema muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maanake utakaso lazima uguse hayo maeneo matatu. Eneo la kwanza nafsi yako, eneo la pili roho yako, na eneo la tatu mwili wako. Sasa tutaenda kuangalia namna ambavyo dhambi hizi za zinaa zinaenda kugusa haya maeneo yote matatu.
Kwa maana ya madhara. Eneo la kwanza ambalo linaenda kuathirika ni eneo la roho yako. Na tunavyozungumzia roho yako, maanake hii inaenda kuua mahusiano yako na Mungu. Biblia inasema kwenye Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maanake uhusiano umevunjika, uhusiano umeharibika kwa sababu ya dhambi. Lakini pia Isaya 59 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anasema Mungu mkono wake si mzito, mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa, lakini pia sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, yamewatenga hata hataki kusikia, yameuficha uso wa Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatenda hizi dhambi za zinaa zinamtenga mbali na uso wa Mungu, hana uhusiano tena. Hata kama alikuwa ameokoka, uhusiano unavunjika, anaanza kuogopa, anaanza kupata mashambulizi ya nguvu za giza. Akilala anaota ndoto anakabwa, anaota ndoto anakimbizwa, hata akiamka anasikia vitu vinatembea mwilini na madhara mengine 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 mengi. Kwa nini anapata haya mashambulizi ya kiroho? Kwa sababu amefungua mlango kwa dhambi za zinaa. Lakini pia dhambi ya zinaa itakuondolea ukuu. Kama ulikuwa umekusudiwa uwe mtu wa maana baadaye, labda uje kuwa waziri, uwe mbunge, au uwe mtu fulani, uwe mfanyabiashara mkubwa, hizi dhambi za zinaa zitakureduce, zitakupunguza, zitakushusha mpaka uwe kama nani, kama Pilton, uwe mdogo, uwe fukara. Kuna watu wengi ambao unaona maskini leo wamekuwa mafukara kwa sababu walianza kuchukua makahaba baada ya kupata hela, wakazani kwamba wanafanya anasa, lakini kumbe wanapoteza. Mwana mpotevu kwenye Luka sura ile ya 15, Biblia inaeleza wazi kwamba alifika mahali akawa hana kitu. Kwa nini alivipoteza hivyo vyote? Kwa sababu ya dhambi hizi za zinaa. Lakini pia una kitu kingine, mstari mwingine, mstari ambao tutaenda kusoma kwenye hapa kuondolewa ukuu, Mithali 31 mstari ule wa 3. Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Waharibuo wafalme. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anampa adui nafasi, anampa shetani nafasi kwa kuingia kwenye dhambi za zinaa, anasema anapoteza nguvu zake. Anasema usiwape wanawake nguvu zako. Kwa hiyo unapoteza nguvu zako. Lakini jambo la pili anasema wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Hapa anazungumzia makahaba, anazungumzia zinaa, kwamba unapoingia kwenye zinaa unaondoa ukuu wako. Kama ulipaswa kuwa mtu mkubwa, utaishia kuwa mtu wa kawaida kwa sababu ya hizi dhambi za zinaa. Lakini pia angalia Mwanzo sura ile ya 49 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4. Mwanzo 49 mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema Reuben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Yaani kwa maana ya nafasi yako kama mzaliwa wa kwanza, wengine wote ilibidi wawe chini yako. Lakini anasema umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Kwa hiyo Yakobo anatamka maneno haya kwa Reuben kwamba Reuben hatakuwa mkubwa, hatakuwa mkuu kati ya ndugu zake, ingawa kwa nafasi yake alipaswa awe mkuu. Kuna watu ambao umeumbwa, Mungu alikuumba tangu tumboni ni mfanyabiashara mkubwa. Kuna mtu uliumbwa tangu tumboni ni mhubiri. Kuna mtu uliumbwa tangu tumboni uje uwe mtu ambaye utaleta msaada, uwe na akili nyingi, utatue matatizo ya watu, uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais. Lakini hautafikia hiyo level kama ukiendekeza dhambi za zinaa. Dhambi za zinaa zinaua ukuu, hautakuwa mtu wa maana kwenye haya maisha. Lakini jambo jingine kwenye hicho kipengele cha kiroho ni kwamba hizi dhambi zinachafua vazi lako la wokovu. Zekaria sura ile ya 3 mstari wa 3 anasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Huu uchafu ambao unazungumzwa hapa, usidhani nguo chafu za mwilini, no, za rohoni. Kwa jinsi ya rohoni anaonekana mchafu, na ndio maana ukienda mbele za Mungu huwezi ukasikiwa. Mahali pengine unaenda haupati kibali, lakini sio kwa sababu ya uchawi, sio kwa sababu ya uganga wa kienyeji, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inakuchafua, inakufanya usiwe mtu unayekubalika. Lakini eneo la pili, nimesema kwenye haya madhara yanagusa maeneo matatu. Kwa hiyo tumeangalia eneo la kwanza la kiroho, unatengwa na Mungu. Lakini eneo la pili ni eneo la nafsi. Kwenye nafsi kuna akili, kuna hisia, kuna utashi.
Sasa ukisoma kwenye Mithali sura ile ya 6 mstari wa 32 anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini hana akili? Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Nafsi ndio inayoamua mafanikio ya mtu, sio elimu ya darasani. Ndio maana kuna watu wengi wamesoma, wamesomea wengine biashara, lakini hawawezi kufanya hata hiyo biashara. Nini? Nafsini mwao hawajafanikiwa, wamefungwa kwenye nafsi. Ingawa akili za ubongo zipo, kutafuta thamani ya X wanajua, lakini kutafuta thamani ya maisha hawawezi. Kwenye makaratasi wana A, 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 A mpaka mwisho, lakini sasa waambie hata wapate kitu cha kufanya mtaani ili kusukuma maisha hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu akili ile ya darasani sio inayomfanikisha mtu. Ile inakusaidia tu kukalili vitu na nini, lakini akili itakayokusaidia kwenye maisha ni akili ambayo iko kwenye nafsi yako.
I have no.
Mchungaji kiongozi wa kanisa la Assembly of Believers ama ABC Global kwa kifupi, tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro, anakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa Chakito, hapa hapa mjini Moshi. Karibu uabudu nasi na Yesu mtenda miujiza atakuhudumia. Utakutana na neno pamoja na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kwa maombi na ushauri katikati ya wiki, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo: 0756057068. Nitarudia 0756057068. Vile vile tunakukaribisha kusikiliza vipindi vyetu vya redio kila Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni hapa hapa Fountain Radio kupitia masafa ya FM 89.7. Vipindi hivi pia vinapatikana katika kurasa za mitandao ya kijamii ya redio pamoja na kurasa za mchungaji kiongozi kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Ukisikia tangazo hili mshirikishe na mwingine. Tukutane Jumapili. Bwana kubariki. Bwana kubariki.
I have no other God but you.
Ukisoma kwenye Mithali sura ile ya 10 mstari ule wa 8, Biblia inasema mwenye akili moyoni mwake atapokea agizo. Kwenye nafsi ndiko ambako kuna akili, kichwani kuna ubongo. Ndio maana mtu ambaye amekufa roho yake imeondoka, nafsi yake imemtoka. Huyu mtu hauwezi ukamfundisha, ingawa ubongo anao, moyo anao, kila kitu ambacho ni kiungo anacho, lakini kwa sababu amekosa nafsi hawezi kukuelewa, hawezi kukusikia, hawezi kuwa na akili. Kwa hiyo haya maeneo yote matatu, akili, hisia, utashi, yanaamliwa, yanaathiriwa na hii dhambi za zinaa. Ukisoma mfano kipengele hichi cha akili au hisia au utashi, unakuta kuna watu mfano ameharibikiwa akili, anakwambia wanawake wote ni mbwa. Yaani anafananisha mwanadamu na mbwa. Kwa nini? Kwa sababu amezini sana. Kwa hiyo zinaa imemharibu akili. Yeah. Lakini ukisoma pia kwenye Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa pili mpaka wa 3, Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili mpaka wa 3, Biblia inasema ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Unaona, zinaa ikisha kuingia inaharibu kabisa akili yako. Daudi alifanya makosa kama matatu. Cha kwanza, aliingia kuzini na huyu mwanamke, lakini sio hivyo tu, akamuua, akamuua huyu mme wake. Kwanza alitaka kulificha hilo jambo, lakini jambo la tatu akamuua mme wake baada ya kugundua akubaliani na kile ambacho yeye alikuwa anakitaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhambi ya zinaa inaweza ikakupeleka mahali pabaya, inaweza ikakusababisha ukajikuta umeingia mahali ambapo sio sahihi, kama ambavyo Daudi alifanya haya makosa yote, kwa sababu dhambi ya zinaa iliharibu uwezo wake wa kufikiri, hisia zake. Hebu imagine mtu ambaye ni mke wa kijana wake wa kazi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu Uria alikuwa ni mwanajeshi ambao walikuwa wana mahusiano ya karibu sana na Daudi, lakini ameanza kumtamani hata huyo. Yani imagine Mtu ambaye sasa wanarelate kama labda ni shemeji yake, naweza nikasema hivyo kwa sababu alikuwa ni watu wa karibu, lakini anataka azini naye. Kwa nini? Hisia zake zimeharibika. Ndio unaweza kukuta mtu anamtamani mpaka ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi dhambi za zinaa zinaharibu hisia. Mtu mwingine unaweza kukuta anamtamani kila mtu anayepita. Ili mradi tu ni mwanamke anamtamani, ili mradi tu ni mwanaume yeye labda ni mwanamke anamtamani. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi za zinaa zinaharibu uwezo wa mtu wa kufikiri. Lakini eneo la tatu ambalo linaathiriwa ni eneo la magonjwa. Ni eneo la mwili, sorry, ni eneo la mwili ambapo kwenye mwili tunaangalia magonjwa ya zinaa kama HIV, kisonono, kaswende. Na kuna watu mimi ambao nimekutana nao ambao hawajafanya zinaa kwa kukutana na mtu kimwili, lakini unakuja kukuta baadaye wameathirika. Kwa nini? Magonjwa haya ni ya kiroho, lakini pia yanasafirishwa kwa namna ya kimwili. Kuna uwezekano kabisa ukapata magonjwa ya zinaa kwa jinsi ya roho. Kuna mmoja akaniambia aliota ndoto kama mtu anamchoma sindano usiku. Alipoamka akakuta anasikia maumivu. Baada ya muda akaanza zile dalili zikaanza kudhihirika kwake, mpaka anaenda kupima ameathirika. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu ambavyo vinatokea, lakini mlango mkubwa lazima kuwe na mlango wa zinaa. Unaweza ukawa ulikuwa ukutane kimwili na huyo mtu, lakini tayari tamaa, labda unafanya masturbation. Kwa hiyo hiyo ni hasara ya kwanza au madhara ya kwanza ambayo unayapata kwenye mwili, magonjwa ya zinaa, HIV, kisonono, kaswende na magonjwa mengine mengi ambayo yanapitishwa kwa njia hii. Lakini pia ushoga, mfano kama mtu ambaye anajihusisha na ushoga, unakuta wapo ambao wameharibikiwa kwa sababu wamefanya hivyo kwa muda fulani, unakuta ameharibikiwa mpaka inabidi atumie pampers, hawezi kujizuia chooni kwenye haja kubwa, yaani uchafu unatoka tu, lakini sababu iliyopelekea hayo yote ni dhambi za zinaa, mfano ushoga. Lakini pia utasa, kuna watu hawazai kwa sababu walitoa mimba, walijihusisha na dhambi za zinaa, baadaye wakaona watoe mimba, baada ya kutoa mimba wakapoteza uwezo tena wa kushika mimba au kuzalisha. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya masturbation. Masturbation inaua nguvu za kiume, lakini pia inaondoa uwezo wa huyu mtu kupata mtoto kwa sababu kile kitendo tu kinaharibu maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya masturbation ni rahisi sana akawa pia na utasa kwenye baadaye labda atakavyoamua kuzaa, atajikuta anashindwa kuzaa kwa sababu ya haya. Lakini pia zinaa ni moja ya mlango mkubwa wa haya matatizo yanaitwa fibroids, vimbe za tumboni. Ni mlango mkubwa sana kwa sababu zile vimbe ni matokeo ya nguvu za giza, utendaji kazi wa nguvu za giza. Na watu wengi hata kama asipozini physically, asipokutana na kimwili na mtu, lakini utashangaa asilimia karibu 90 ya watu ambao wana vimbe, yani wana vimbe kwenye kizazi labda, utagundua kama hawajihusishi na zinaa moja kwa moja, wanaota ndoto za majini mahaba, anaota ndoto anazini, anaota ndoto anaingiliwa kimwili, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuja kuona hayo yote ni madhara ya dhambi za zinaa. Lakini sio hivyo tu, kuna swala la transfer, kuhamishiwa kwa laana na laana na pamoja na mapepo. Mapepo yanaweza yakakuingia kwa njia ya hizi dhambi za zinaa. Kwa hiyo unapofanya dhambi za zinaa au unapoishi kwenye maisha ya dhambi za zinaa, lazima ufahamu hayo ni madhara ambayo yatagusa maeneo yote ya utu wako, kwa maana ya roho yako, nafsi yako na mwili wako. Lakini jambo la tatu, hapo nilikuwa nazungumzia kipengele cha pili cha namna ya kuepukana na dhambi za zinaa, kwamba lazima ukubali kwamba zina madhara. Lakini kipengele cha tatu, nataka uone hatua ya tatu ya kushinda dhambi za zinaa ni kuondoka kwenye mazingira ya dhambi za zinaa. Dhambi za zinaa zina mazingira yake. Jambo la kwanza ni mazungumzo mabaya. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 33 mpaka ule wa 34 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
kwa maana wengine hawamjui Mungu, ninanena hayo niwafedheshe. Unaposikia nyimbo sasa hivi nyingi zinazungumzia mapenzi, usizani ni kawaida. Ule ni mpango wa shetani kuua kizazi hichi, kukitengeneza kizazi hichi kiwe ni kizazi cha zinaa. Kwa zile nyimbo mtu anaposikia taratibu anaanza kuzoelea hilo jambo, linaanza kuwa kama ni la kawaida. Na kwa bahati mbaya sana nyimbo zilizoko sasa ni nyimbo ambazo sio tu zinaimba labda mapenzi na nini, ndoa na nini, ni nyimbo ambazo zinazungumzia tendo lenyewe la zinaa, na unaona watu wanacheza uchi hivyo. Unakuta kuna filamu, tamthilia mbalimbali, lakini pia articles, haya majarida ya mitandaoni pia, maandiko ya mitandaoni unakuta nayo yana content, yana vitu ndani yake vinavyohusisha zinaa. Hivyo vyote ni mitego ambayo inalenga kukamata nafsi yako na roho yako ili utumike chini ya utawala wa shetani. Lakini naamini kabisa kwa somo hili Mungu anaenda kukutoa na kukufungua kabisa katika jina la Yesu. Lakini pia kwenye jambo la pili, kwenye hicho hicho kipengele cha mazingira ya dhambi za kingono au dhambi za zinaa, ili uepuke lazima uachane na hayo mazingira. Jambo la kwanza nimekwambia mazungumzo mabaya, lakini jambo la pili ni marafiki wabaya. Kama unataka uepuke hii dhambi lazima uhakikishe marafiki ulionao ni marafiki sahihi. Samuel wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5. Samuel wa pili sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, lakini Amnon alikuwa na rafiki yake, alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini yeye mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huyu alikuwa asingeweza kulazimisha kuzini na ndugu yake, na pengine angepata msaada wa kutoka kwenye hii shida, lakini kwa sababu ya rafiki mbaya aliyekuwa naye, huyu rafiki mbaya akamshauri akamwambia, wewe unapata shida nini? Wewe cha kufanya hapo kutana nani, jifanye kama umelala. Anampa hekima ya kufanya uzinzi. Jifanye kama umelala, afu mwambie baba yako Daudi kwamba ndugu yako ndio akuhudumie, ambayo ndio huyo Tamari. Alafu baada ya hapo sasa ndio umshinde kwa nguvu. Na kweli alifanya. Kwa hiyo unagundua kuna watu wengi leo ambao wameingia kwenye hizi dhambi za zinaa, wengine kwa sababu ya maneno. Ameambiwa sasa hivi mimi sihangaiki na mwanamke yeyote, mimi najiridhisha mwenyewe kwa masturbation. Naangaliaga tu pornography, mambo yanaisha. Sasa huyu mtu akisikia tayari anaenda kufanyia mazoezi na anaingia. Na wewe msikilizaji wangu, inawezekana kabisa ni mmoja wa wahanga hao. Haujaingia kwenye hizi dhambi kwa kupenda. Inawezekana kabisa unampenda Mungu na ulikuwa umeokoka vizuri kabisa, lakini kwa sababu ya marafiki wabaya ukajikuta umeingia kwenye huo mtego. Na siku ya leo Mungu akusaidie kutoka katika jina la Yesu. Kwenye Mithali sura ile ya 13 mstari wa 20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa marafiki ulionao kama ni wabaya, ujue mwishoni kuna maumivu. Wewe una marafiki ambao kila siku wanazungumzia tu ngono, wanazungumzia jana nilikuwa na fulani, jana nimetembea na fulani, huyu nimempitia, huyu nimetembea naye. Au ndio marafiki zako. Kwa vyovyote vile, ndugu yangu, lazima utaingia mkenge, utaanguka tu kwenye dhambi. Kwa unataka ushinde hii dhambi, lazima uepukane na marafiki wote wasiofaa. Mtu anakuchatisha kwenye simu, unaona kabisa huyu anakoelekea ananitaka kimwili. Usikubali kuendelea na mawasiliano ya namna hiyo. Kata kabisa mawasiliano hiyo, itakusaidia sana kuliko ukajifanya unajikaza. Unaona kabisa anakoelekea siko, lakini wewe unaendelea naye tu, unasema huyu ni shosti yangu, huyu ni rafiki yangu. Mtu anakushauri kwamba sasa hivi bwana, ukitaka pesa, pesa ziko kwenye kujiuza. Uza mwili wako upate pesa. Huyu ndio rafiki unasema mmeshibana. Wewe hapo umepotea. Na Biblia inasema mwishoni lazima utaumia. Lakini hatua ya nne ya kushinda hizi dhambi za zinaa ni kutafuta mtu mwaminifu, ujiweke wazi kwake ili akuombee upate kuponywa.
Ukiona umeshindwa mwenyewe, dhambi inakusumbua, unajikuta unatubu, inakurudia tena, tafuta mtu mwaminifu ambaye anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu, hawezi kutoa hizi siri kwa watu wengine, ambaye anaweza kukusaidia. Kwenye Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ungameni, ungameni maana yake kirini. Unaweza ukaenda kwa mwenzako ukakiri kwa mtu ambaye ana nguvu za Mungu, ambaye ni mwaminifu, ukakiri kwake kwamba I say, mimi nateseka na dhambi hii, naomba unisaidie, na ataomba na utafunguliwa. Na bahati nzuri ni kwamba hauhitaji kuhangaika useme huyu mtumishi nitampata wapi huyo mtu. Mimi ninayezungumza na wewe nitatoa namba baadaye na nitaomba pamoja na wewe. Unateseka na hizo dhambi, utaachiliwa, ili mradi uwe tayari kukaa na kujifunza neno la Mungu, lakini pia kwa njia ya maombi hivyo vifungo vitakatika kabisa, utakuwa huru. Ndoa nyingi zinavunjika leo kwa sababu watu wanatoka nje ya ndoa, hakuna uaminifu tena, hakuna kuaminiana tena. Likitokea jambo kidogo, hiyo ndoa lazima itavunjika kwa sababu haina msingi mzuri. Wengine wameshaanza mahusiano yao kwa zinaa, wameshakutana kimwili kabla ya ndoa. Kwa hiyo ukishaingia kwenye ndoa, kila mtu ana wasiwasi, huyu mwenzangu huyu, kama alikuwa anashindwa kujizuia wiki mbili, wiki moja, alikuwa anashindwa kujizuia, huyu mtu sio salama. Kwa hiyo akisafiri tu anajua huko yanayoendelea sio salama. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye anaweza kukusaidia. Nitatoa namba yangu, tutaomba pamoja, na kama una shida ya namna hiyo, Mungu atakufungua kabisa, atakuweka huru. Lakini jambo la tano, jikite kwenye mazoezi ya kiroho. Jikite kwenye mazoezi ya kiroho. Hata kama ukiombewa, kama utajikita kwenye haya mazoezi ya kiroho, utajikuta ni rahisi sana kuanguka kwenye dhambi za zinaa. Zaburi 119 mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa zoezi la kwanza la kiroho ni kusoma neno na kulitafakari. Kuwa mtu wa neno, jifunze, kaa chini ujifunze neno la Mungu. Hiyo itakusaidia sana sana sana, kwa sababu neno la Mungu likiingia ndani yako litaanza kukuamlia namna ya kuishi, namna ya kuzungumza, namna ya kufanya, na utajikuta uko salama. Lakini zoezi jingine la kiroho ni kufunga. Isaya 58 mstari wa 6, Biblia inasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Kwa unaweza ukavunja nira. Nira ni kifungo, kwa maana ya halisi ni zile mbao ambazo zinakuwa zimeunganishwa vizuri zinazowafanya wanyama wawili wawe wakae pamoja wasiachane, labda kwa ajili ya shughuli za kulima au kubeba mzigo. Ile ndio inaitwa nira. Sasa ukifungwa na dhambi, ukifungwa nira, maana yake hawezi ukaachana na hiyo dhambi, yani wewe na dhambi, dhambi na wewe. Sasa ili utoke lazima ivunjike, na inavunjikaje? Kwa kufunga, sawa sawa na tulivyoona kwenye Isaya 58 mstari wa 6. Lakini pia zoezi jingine la kiroho ni kuomba. Ni kuomba. Biblia inasema kwenye Luka sura ile 22 mstari wa 40, anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa mtu ambaye anaomba kuna uwezekano mkubwa sana wa kushinda dhambi, kwa sababu maombi yanamuepusha na majaribu yaliyo mbele. Pengine kesho watu wamekusudia, kuna mtu amekusudia azini na wewe, shetani amekusudia mkutane mzini, lakini kwa njia ya maombi unaweza ukapangua hivyo vitu na hayo madhara au mtego ukanasuliwa nao. Lakini pia zoezi jingine la kiroho ni kukesha. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo ukitaka ushughulike na udhaifu ulio katika mwili, unakesha. Unapokesha unaua, unautumikisha mwili, unaufanya mwili uanze kutii. Sasa usikeshe tu kwamba uko macho, maana katika kukesha huko unaacha usingizi kwa ajili ya kukaa na Mungu, labda kwa ajili ya kusoma neno, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kutafakari. Unapofanya hivyo unazoesha roho yako kuwa na nguvu na mwili wako unakuwa dhaifu. Kwa hiyo unaweza ukatawala mwili wako. Lakini jambo la sita, amua kukomboa wakati. Watu wengi wanaishi bila ratiba, hawana maono. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri yeye ashikae sheria. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unanisikiliza wakati huu, amua kukomboa wakati. Kwenye Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 15 mpaka wa 16, anazungumza kwa habari ya kuwa na hekima.
Na kuukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni za uovu. Ni za uovu. Manake uovu unapoongezeka, njia mojawapo ambayo itakusaidia kuepukana na huo uovu ni wewe kuwa na ratiba ngumu, kufanya kile ambacho kilikuleta duniani. Wewe unajitambua ni mchungaji, fanya kazi ya utumishi kwa moyo na kwa bidii. Wewe umejitambua kwamba ni mfanyabiashara, fanya kazi. Hakikisha kwamba unafanya kazi to the maximum. Ukitoka hapo ni kupumzika au unaenda kuongeza maarifa. Lakini ukiwa na muda, kama watu wengi wanavyosema napoteza muda, unakuta mtu analala usingizi anapitiliza. Huyu mtu lazima ataanguka tu kwenye dhambi za zinaa. Sasa kwenye kukomboa wakati, kama ambavyo nimesema, ni kutunza maono yako, ni kulinda muda wako. Mfano, kilichomponza Samueli kuingia kwenye kufanya dhambi za zinaa ni kwa sababu wakati wa mchana yeye alikuwa amelala. Biblia inasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, kwenye Samueli ile wa pili, Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati wa tokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Watu wote wanaume wa vita wameenda vitani, lakini yeye akabaki Yerusalemu. Angalia kilichotokea. Mstari wa pili anasema ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Unaona, ameanza kumtamani huyu mwanamke kwa sababu alikuwa ana kazi. Angekuwa kule vitani angepona. Lakini imagine, anasema ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani. Maana yake alikuwa amelala mchana, jioni ndio anaamka. Kwa mtu ambaye hauna ratiba maalum, wewe upo upo tu, ni mtu wa kuangalia movie, ni mtu wa kuzurura zurura, huwezi ukashinda dhambi za zinaa. Nakwambia, nakuhakikishia kabisa, zitakutesa, utalia, utatenda tena, utalia, utatenda tena, utalia, lakini hautaacha. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokukubali kukaa kwenye msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo unataka uepukane na hizi, hakikisha una ratiba. Asubuhi unaamka, unamuomba Mungu, unapanga ratiba yako, leo nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ukifanya hivyo utakuwa salama. Lakini hizi hatua zote nilizosema hazitakuwa na msaada kama usipokifanya hichi kitu ambacho nitakisema sasa. Kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haitakusaidia, kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 12 ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maanake kama usipompokea Yesu hautakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Hatushindi dhambi kwa nguvu zetu wenyewe. Hata ujitahidi namna gani utaanguka tu. Lakini kinachokusaidia ni nguvu ya Mungu. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 9 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Alafu mstari wa 9 anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kazi za Ibilisi ambazo anazungumzia kwamba Yesu anazivunja ni zile kazi ambazo ametoka kuzungumzia kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo Yesu akidhihirishwa ndani yako anazivunja. Anadhihirishwaje? Kwa namna ambavyo nitaenda kukuongoza sala ya toba na utampokea Yesu na utapokea ushindi jumla dhidi ya dhambi. Kama unasema mtumishi, nimekuelewa na nataka kutoka kwenye dhambi, inawezekana wewe sio dhambi hizi za zinaa, ni dhambi nyingine, au hujaokoka tu, unaishi maisha nje ya wokovu. Ni nafasi yako sasa kusema ndio kwa Yesu na kupokea nguvu itakayokusaidia kuishi maisha matakatifu, lakini kufungua mlango wa ushindi kwenye maeneo yote ya maisha yako. Unawezekana unateseka na ndoto mbaya, unateseka na nguvu za giza, lakini baada ya maombi haya nikuhakikishie Mungu atakusaidia. Kama ungependa kumpokea Yesu uweze kuokoka na akupe nguvu ya kushinda hizi dhambi za zinaa, mahali ulipo unaweza ukapiga magoti kabisa kumheshimu Mungu na ukaweka mkono mmoja kifuani na unifuatishe maneno haya ambayo yana nguvu ya kukubadilisha. Mimi nilitamka maneno haya, niliongozwa na mtumishi wa Mungu na maisha yangu yakabadilika mpaka leo. Sina mashaka ya kwamba hata Yesu akija ninaenda mbinguni. Kwa hiyo nataka niombe na wewe pia, Mungu akusaidie uweze kushinda katika jina la Yesu. Nifuatishe maneno haya, sema: E Mungu Baba, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe.
Dhambi zangu zote nilizokukosea siku hii ya leo, Ee Bwana Yesu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu. Ingia ndani ya moyo wangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, unasumbuliwa na ugonjwa wote ule, kisukari, pressure, kansa, una tatizo lolote, unaweza ukaweka mkono wako kifuani au ukaweka kwenye eneo ambalo una changamoto, na taenda kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza, magonjwa, maonevu ya adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tweka ukachie maisha ya mtu huyu. Namtoa kwenye vifungo, namtoa kwenye uangamivu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo yamekuandama kwa muda mrefu, yamekushikilia, ninaamuru yakakuachie sasa, ukawe huru, ukafunguliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kumweka mtoto wako huyu huru. Kuanzia sasa akawe huru, kuanzia sasa akawe huru, kila vifungo vikamwachie katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kumweka huru, asante kwa kumfungua. Kuanzia sasa hivyo vifungo vikakatike, kamba za kuzimu zikakatike katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Amen. Basi ukihitaji mawasiliano zaidi au umeokoka na ungetamani tukulee kiroho na tukusaidie, unaweza ukaandika namba zifuatazo: 0756 05 70 68. Nitarudia tena 0756 05 70 68. Lakini mwishoni matangazo hili kuna mwishoni mwa kipindi hichi kuna tangazo. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba ambazo zitakusaidia namna ya kufika kanisani na pia namna ambavyo unaweza ukawasiliana na tukakusaidia. Tafadhali utume message kwa sababu bado tuko kwenye kipindi na watu wengi wanapiga, kwa hiyo inakuwa ni usumbufu. Tutumie message majina yako na mahali uliko, alafu tutaweza kukurudia kwa kupigia simu na kuomba pamoja na wewe. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church Moshi. Amen.
I have no.
Mchungaji kiongozi wa kanisa la Assembly of Believers ama ABC Global kwa kifupi, tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro, anakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa Chakito, hapa hapa mjini Moshi. Karibu uabudu nasi na Yesu mtenda miujiza atakuhudumia. Utakutana na neno pamoja na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kwa maombi na ushauri katikati ya wiki, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo: 0756057068. Nitarudia 0756057068. Vilevile tunakukaribisha kusikiliza vipindi vyetu vya redio kila Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni hapa hapa Fountain Radio kupitia masafa ya FM 89.7. Vipindi hivi pia vinapatikana katika kurasa za mitandao ya kijamii ya redio pamoja na kurasa za mchungaji kiongozi kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Ukisikia tangazo hili mshirikishe na mwingine. Tukutane Jumapili. Bwana kubariki. Bwana kubariki.